Karibu.
Asante babu.
Karibu sana.
Asante babu.
Shikamoo babu.
Marhaba babu, kwema?
Kwema.
Hapa nyumbani.
Nzuri.
Huyu bwana nimemkuta.
Eh, yupo.
Eh.
Eh. Karibu ndani.
Asante.
Babu, karibu ukae.
Asante babu.
Karibu sana. Babu, nikuhudumie nini? Kuna juice, kuna soda, kuna maziwa.
Babu, nimeshatosheka huko nakotoka.
Jamani babu, mbona sijakuzoea hivyo? Au nikupe wine ambayo unaipendaga?
Hebu acha masiara yako bwana. Hapa kwangu niisha kataa chochote.
Haya.
Karibu sana mzee.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba. Habari za hapa?
Salama, karibu sana.
Sawa, kwema?
Salama kabisa. Vipi, mbona huna hata kinywaji? Dina. Dina.
Hapana. Mwache aendelee na shughuli zake. Alitaka kunihudumia nikamwambia asante.
Ah, okay.
Eh bana. Mbona wewe umemtimua mwenzio?
Ni kweli nimemtimua mzee. Hana adabu kabisa. Sihitaji tena hata kumuona. Yaani hivi leo ilikuwa nije nyumbani kwako kwa ajili ya swala hili hili.
Kuna nini tena?
Nafikiri sio mara ya kwanza mzee wangu. Na hata juzi juzi tu nimekuja na tukazungumza kuhusu masuala hayo.
Kinachonishangaza umemfukuza hata kabla hatujaja kuyazungumza.
Mzee wangu, naomba nisamehe kama nitakosea kusema haya. Kiukweli nimechoka kabisa kuishi na huyu mwanamke. Sihitaji kabisa hata kumuona.
Kwa nini? Wewe si nilikwambia tukuje tuyazungumze?
Umechelewa mzee wangu. Kwa sababu huyu mwanamke kila siku anafanya vituko vipya ambavyo hata huyu msichana wa kazi hawezi kufanya mambo kama hayo. Binafsi najisikia aibu sana.
Unataka kuniambia kuna mambo mapya tena?
Tena sana. Yaani nikisema niyaongee hatuwezi kuyamaliza. Kiufupi, siku amebadilika sana. Amefikia hatua kwamba anawaalika marafiki zake wanakuja hapa na kuwakaribisha chumbani kwangu, wanafanya mambo ya kichafu chumbani kwangu.
Unasema? Mbona hata sikuelewi?
Nakwambia nimekuta mwanamke na mwanaume chumbani kwangu, kawakaribisha yeye. Baada ya kuwauliza wananiambia kwamba walikuwa wanapiga picha za kwenda kuposti kwenye mitandao chumbani kwangu. Kweli hii ni halali?
Sasa huo ni ukosefu wa akili. Huyu binti mbona simu inammalizia muda sana? Unataka kuniambia aweza kaishi bila simu?
Tena mzee, mengine unayajua, nilishakueleza. Huyu mwanamke hafanyi kazi yoyote, kazi zote amemwachia msichana wa kazi, mpaka nguo zangu za ndani anafua msichana wa kazi. Ye kazi yake muda wote kuchati, kupiga mapicha, kuposti kwenye mitandao na kuangalia angalia mapicha kwenye mitandao ya jamii. Hasa wa nini mwanamke kama huyo? Bora aende zake, nibaki na msichana wa kazi natosha. Basi.
Unataka kuniambia hata hilo jambo bado hajajirekebisha bado?
Yaani sasa hivi huyu mwanamke hata haki yangu ya ndoa sipati. Yeye anakesha kwenye mitandao tu na simu. Saa 12 ndio analala, muda ambao mimi sasa najiandaa kwenda kazini. Sasa huyu ni mwanamke au mauzauza tu? Acha ende zake.
Okay. Pamoja na hayo lakini
hakuna cha lakini mzee. Nimeshaamua sihitaji tena, simtaki tena huyu mwanamke.
Hii hapa talaka yake. Hii ndio nilikuwa nije nyumbani kwako jioni kuja kukuletea hii. Hiyo talaka yake mpelekee. Na mzee, wiki ijayo mimi nitakutafuta, nitakuja nikuletee barua unipelekee posa sehemu nyingine.
Sawa, lakini umefikiria kwa umakini kabla ya kutoa talaka?
Nimeshafikiria mzee wangu, sihitaji tena kuishi na huyu mwanamke. Yaani huo ni mfupa ulimshinda fisi. Simuhitaji tena, sitaki.
Sawa, nitakujuza itakavyokuwa.
Sawa.
Haya, hebu niambieni, kuna tatizo gani huko kwenu?
Mama, mwanao amenipiga, alafu amenifukuza nyumbani.
Kuna tatizo gani?
Hakuna hata chanzo mama, ni maugomvi yake tu ya kila siku. Jana amerudi kazini, amenikuta mimi nipo na marafiki zangu nyumbani. Akaanza kuwapiga tu wale marafiki zangu. Mimi nilivyoenda kuwatetea na mimi akanipiga, ndo akanifukuza nyumbani.
Hivi mtoto ana tatizo gani? Mbona simuelewi? Sawa, nisubiri ninakuja.
Mzee mwenzangu Mteluka, kijana wako anataka kuacha mke.
Ndio. Shida ni nini hasa?
Shida kubwa ya yule mwanamke, akishika simu usiku kucha, yeye ni FB kuitafuta dunia iko wapi. Hata kazi nyingine zozote zile afanye.
Hilo mimi nalijua. Hata nilipofika pale nyumbani kwao, nilipokelewa na mdada wa kazi mpaka naondoka. Yule binti hakunyanyuka hata kufanya jambo lolote. Kwa hiyo swala hili la simu siwezi nikamtetea.
Ni tabia yake.
Sasa tufanyeje?
Labda mimi nikuulize wewe mshenga, namna ya kuweza kulitatua.
Shida kubwa, kila siku tunaamua jambo moja, na shida ya yule mwanamke anasahau hata kile kilichowaunganisha kama mume na mke. Ni yeye na simu yake tu, hata na kazi nyingine zote zinataka kufanya.
Sio yeye tu, vijana wengi sana sasa hivi wanaendeshwa kwa mitandao ya simu, na pia kuna vijana wengi wanaamka saa 7 za mchana kwa sababu ya kuchati na simu. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa mno.
Sasa mzee mwenzangu Mteluka, naomba tufanye maamuzi kabla mama Franco halijamfikia hili. Natumaini na yeye unamjua maamuzi yake,
Mimi nafikiri kama ameshaandika taraka, wewe peleka, maana tumeshaamua mno, lakini mwanamke mwenyewe hana akili.
na mimi nimeona hivyo, ila nilitaka kupata ushauri kwanza kutoka kwako.
Ni bora aachwe, maana tukiwalazimisha kwa kuishi kwa matatizo, hawa watakuja kuumizana.
Ni kweli kabisa, na akiumizwa tutakuja kuulizwa kwa nini hatukumrudisha kama alikuwa ni jeuri mpaka amekuja kuumizwa.
Bwana wewe peleka, mimi nikimaliza shughuli zangu nitapita kwa Franco.
Na amenipa jambo jipya, ameacha mke, hataki kuishi bila mke. Hivyo wiki ijayo amenipa ujumbe niufikishe sehemu.
Sawa, yote ni ya heri. Tuombe tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu uwezo anao, mwache aoe, kwa sababu hawezi kuishi bila mke.
Mzee mwenzangu, mimi nikushukuru kwa hiki tulichoamua. Mimi ngoja nitekeleze maamuzi yetu.
Basi hamna shida, karibu tena.
Asante.
Ngoja nikutoe bwana, ngoja nikutoe.
Mama Siku, hata simu ya huyu mtoto haipatikani.
Karibu. Karibu.
Oh, asante mzee. Jambo masiku.
Jambo zapo.
Salama, habari za hapa kwetu?
Salama za nyumbani.
Salama kabisa.
Karibu keti.
Asante.
Ehe.
Sina muda wa kukaa, kuna sehemu nataka kuwahi.
Sawa sawa.
Ule ujumbe wa jana ulionituma, jambo limekuwa kubwa.
Kivipi?
Nimekuja kuleta talaka.
Talaka? Tumefikia huko? Hata kwa tujakaa mzee wangu.
Nilipoenda jana nilikutana na huu ujumbe.
Kwa hiyo mmeshindwa kabisa hata kukaa kuyaongelea haya kweli? Hujaongea nao?
Sikuweza kuongea naye kabisa.
Haya sawa, lakini sasa huyu binti mwenyewe hayupo.
Utanifikishia ujumbe. Sawa, Masiku, mimi naondoka.
Haya.
Kila la heri.
Kiukweli hata kama nimepigwa, unajua una makosa makubwa sana siku.
Kwa hiyo unanilaumu?
Unaniona mimi mjinga, si ndio?
Ah ah, sikulaumu bati kupaswa kuniingiza kwenye chumba, tena chumba unacholala wewe na mume wako.
Kwa hiyo mimi hapo kosa langu ni?
Wewe unajua kosa lako?
Ah, niambie mimi hapo kosa langu nini?